Hujambo? Ah, vipi? Mbona uko hivi?
Mama, mimi leo siko sawa kabisa. Siko sawa.
Huko sawa? Umefanya nini? Umepatwa na nini? Maana tuambizane.
Usijali mama, mi ngoja tu nikapumzike, nitakuwa tu sawa.
Utakuwa sawa hivyo vipi mwanangu? Hebu sema, maanake kusema ni dawa.
Kuna vingine mama hata havisemeki, acha tu kapumzike.
Haya, pole.
Mama Frank, Bwana Frank imeendelea vizuri na likizo yangu imeisha. Kuanzia kesho naomba nirudi kazini.
Mi sina hata cha kusema mpenzi. Kwanza nikushukuru mume wangu, umeamua kuchukua likizo, umetuonyesha upendo, kakaa na sisi eh? Mi niseme tu asante na uanze tu kazi vizuri. Wewe ni mume mzuri sana.
Eti blush. Listen, I'm here for you. Nipo kwa ajili yenu. Kama ulikuwa utambui, naomba utambue hilo. Sawa?
Nashukuru.
You're welcome, Mama Frank. Nilikumbuka niite Michael, mimi ni Baba Frank.
Maumivu moyoni, moyo unauma, nia, naumia, oh,
Jua ni kali bila kivuli, niko gizani.
bila kivuli oh, Baba, nahitaji mwanga, oh, Baba, nahitaji
Oh, Baba, nahitaji mwanga. Oh, Baba,
nahitaji kivuli, naumia, naumia.
nahitaji kivuli.
Mama Frank, hivi sio kama unafahamu, hakuna watu ambao wana thamani, ambao nawapenda, ambao wako moyoni muda wote kama wewe na Frank. Big time. Yaani natafuta zawadi ya kuwapa naikosa. Ndio maana hata kwa kwanza kufanya decoration yake kidogo ni kwa ajili tu at least hata nyinyi mkikaa kidogo muone kuna kitu nimekifanya mkiwa chumbani huko. Sio, unaelewa? Katika watu, nikwambie tu, katika watu ambao wangeumia ama endapo watagundua wataumia, ni mama yangu, kwamba mimi sina uwezo wa kumpa mwanamke mimba sana. Yaani kwamba Yeye agundue kwamba itafika time hatakuwa na mjukuu kutoka kwangu kamwe. Najua ni kitu ambacho mamangu angeumia sana. Yaani hivi ninavyoongea na wewe, tunajua maamuzi ambayo umeyachukua ni sahihi kiasi gani. Nakupenda sana Mary. Mfunke love you. Come here.
Da. Mapenzi, mapenzi, mapenzi. Mapenzi.
Hivi unajua nashindwa kuelewa huyu mzee anataka nini. Nimekaa nimeongea na Aunty Zai, anasema kuna vitu vingine inatakiwa tukae naye atuambie. Mimi nazidi kuchanganyikiwa tu.
Unajua hata Bibi Ana ameniambia leo tukae na Prof tuongee naye. Sasa sijui ni nini.
Yaani mimi moyo wangu ushaanza kukosa amani. Kiukweli kabisa.
Yeye kama ataona kuna umuhimu atatuita tuongee naye. Ila mimi kwa sasa hivi sitaki ukaribu naye, sipo naye sawa. Sije nikamkosea heshima bure.
Haya mwanangu Michael, leo tuko peke yetu watu wawili. Haya tuzungumze yale mazungumzo yetu.
Mazungumzo gani mama? Sio matunda, mama unapenda mastori ya. Yeah. Mazungumzo gani?
Wewe mwenyewe ndio uliniambia kama baba nataka tuzungumze. Tena leo vipi unanikana?
Mama, hakuna mazungumzo yote. Wewe kula na hivi ninavyokuambia nyumba yangu ina amani. Hakuna makasiriko humu ndani. Sawa. Furaha mustarehe. Kwa hiyo sina cha kuambia mama. Wewe kuwa na amani kama mimi nilivyo na amani kwenye nyumba. Sawa.
Haya, madamu uliyasema mwenyewe na unayakana mwenyewe, haina neno.
Tena kesho narudi ofisini. Na kila kitu kimeshakuwa sawa hapa. Likizo yangu imeisha, narudi ofisini kesho. Maisha lazima yaendelee mama.
Sawa.
Baba Frenki. Karibu, maana toka uitwe baba leo ndo nakuona ofisini.
Ndio nishakuwa baba. Itabidi uanze kuniheshimu kwa hilo.
Wewe umewahi kuniona tena nikiendelea kukusumbua? Mimi ni mwanamke ambaye najitambua. Na yaani mpaka uje kujua hilo utakuwa tayari ushachelewa sana Michael.
Hebu mwambie Maria alete chai.
Oh.
Hivi unajua sikuelewi. Jana umeenda nje, umekaa ukarudi usiku ukajilaza, hutaki kabisa kuongea na mimi. Aya, Idi anasemaje? Wanarudi lini?
Mama, sijaongea na Idi wala huyo Kitundu mwenyewe. Sijawapata na wao hawajanipigia pia.
Kwa hiyo unataka kuniambia Kitundu hujaongea naye kabisa? Leo ni siku ngapi? Ya tatu. Kweli kabisa Kitundu akae siku tatu asitake kuongea na mimi mama yake?
Sasa mama unamuuliza nani? Wakati mimi na wewe tuko hapa, nimeshakwambia sijampata Kitundu wala huyo Idi mwenyewe. Kwa nini unielewe wakati nishakwambia? Unapenda kila saa nikwambie. Ah.
Sofia, Sofia, sasa hiyo ni tabia gani eh?
Mimi nikiongea na wewe, wewe unaondoka. Eh? Sasa ni tabia gani hiyo? Maana mashindano hata kama Kitundu ameshinda au ameshindwa, ni mipango ya Mungu. Mashindano ya kukushinda na kushindwa.
Ah, mipango ya Mungu Keni amempotosha.
Nikiongea na wewe unakasirika, unatoka nje mbio.
We. We. Ndio maana wanakuita mchawi.
Yes, come in.
Bosi, karibu.
Asante.
Hongera sana kwa kuwa baba.
Nashukuru. Asante, mnaendeleaje hapo?
Ah, si tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu.
Mm.
Eh.
Na mimi naona. Na Rita naye anaendeleaje?
Bosi, nimeshakwambia mambo ya Anita tusiulizane hapa ofisini jamani. Mimi sitaki kama tatizo kabisa. Kama unataka kujua kuhusu Anita watafuta nini mwenyewe muongee. Yeye maongezi siyataki.
Maria. Maria, subiri basi. Maria.
Kabir, auendi kazini leo? Maanake kaka Frank ameondoka zake mapema.
Sasa mimi ni tofauti na Frank. Mimi kazi zangu nyingi nafanyia kwenye simu, kwenye laptop, nyumbani, wapi. Na kama hapa nimeamka mapema sana.
Pole, lakini pia hongera.
Shukran. Vipi na umeamka poa?
Ah, mimi nimeamka poa kabisa. Sema nimekuwa poa zaidi baada ya kukuona wewe na kukuona uko poa.
Mchawi ni nini jamani? Uchawi.
Mimi nadhani maneno yote ushamaliza, sina la kuzungumza tena.
Haya, sawa. Basi ngoja nikutengenezee chai pashipashe tu.
Haya, shida.
Haya. Kazi njema.
Haya, asante.
Unaruka mkojo unakanyaga mavi. Bili, bili ne, bili ne.
Ah. Ah.
Karibu.
Niaje?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Okay.
Ah, hongera bwana.
Oh yeah. Asante my son. Can you actually believe kwamba my son nimempatia jina la Frank? Anaitwa Frank.
Kumekucha.
Eh? Hello.
Kumekucha.
Frank, kwani bro?
Yeah. So, mimi ni babako kuanzia leo. Wewe na mwenzako. Sawa eh? Mtakuwa mnaniita Baba Frank aka Baba Fule.
Kumekucha. Kumekucha.
Sawa sawa, umetisha sana.
Oya, mzigo wapo.
Ah, poa.
Haya no.
Amkeni jamani, kumekucha. Kumekucha.